Tabora, karibu Toronto.
Watoto wengi wamekuwa ni wahanga wa matukio haya ya video za utupu kwenye mitandao na kesi nyingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiwauliza watoto wanapokuja kuripoti kwamba tukio hili uliliona wapi, wengi wanakwambia niliona kwenye simu, niliona tu kwenye simu, wanaume wako hivi, wanafanya hivi, kwaona mimi nikajaribisha. Kwa hiyo tunaona vitu ambavyo tunaviweka kwenye simu ni namna gani vinakwenda kuwa na madhara makubwa kwa watoto wetu, lakini hata kwa watu ambao hawastahili kuviona vitu hivyo. Kwa hiyo kama mabalozi, mwambiane na mkumbushane kwamba tuachane na haya mambo.
Elimu hii kwanza itatujenga sisi wanafunzi kama wanafunzi kuweza kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wale wengine walioko mitaani wanaweza kufikiwa na elimu hii. Lakini pia elimu hii itatolewa kwa wazazi na walezi ili waweze kujua wajibu na majukumu yao wanaopaswa kuyafanya wakiwa kama wazazi.
Sehemu nyingine ya kutoa taarifa ni kwa wazazi ama walezi tunaoishi nao. Sasa unaweza kusema mlezi ndio anayenifanyia. Wewe ni mwanafunzi unakuja shuleni, si kuna walimu walezi hapa? Lakini kuna walimu wa darasa, kuna walimu wanaowafundisha, kuna mwalimu mkuu, si ndivyo eh? Hawa pia kwa maeneo yenu ya shule ni walezi. Kwa mkifika hapo ukamwambia mwalimu, mimi usinione niko hivi siku hizi na feli, changamoto ninayopitia labda nyumbani nikirudi nafanyiwa moja, mbili, tatu. Mwalimu atakusaidia kumuita labda mzazi na kuongea naye na kukufanyia ukatili wa kijinsia. Maana ukatili wa kijinsia unaweza ukawa tu mzazi kaptula yako au sketi imeshatoboka, hataki kununua.
Sasa baada ya kupata hii elimu, now what? Tunakwenda kufanya nini sisi kama madereva bajaji? Tuseme tutaungana na nyinyi. Sisi asilimia kubwa tunawabeba hao mabinti, na ni kweli wanatupenda kweli kweli, kwa sababu lakini niseme wanatupenda sisi, tutawasafirisha kwa amani na usalama. Sisi tuna taratibu za usajili, tumesajili bajaji zote zilizo Tabora mjini, na kupitia usajili huo tutajaribu kufuatilia kwa elimu ambayo tumeipata kwa dereva mmoja mmoja, ili sasa tufanye mabadiliko yale ambayo yamekusudiwa. Lakini niseme madereva wengi wote tunatakiwa tuhimizane kuoa. Yaani tumeumbwa wanaume kuwatamani wanawake, automatic iko hivyo. Sasa huo wehu ukipanda kichwani, mtu huyu ndio maana anambeba mlevi anampeleka polini, wehu umeshapanda, so yeye hapo akifanya tukio sasa anajuta baada ya zile shahawati zake kuwa zimemtoka, anajuta kwa nini nimefanya hivi, anajuta tayari kasha too late, imeshachelewa. Kwa hiyo tuoe, tutahimizana sana sisi tuoe. Ukioa kuna sehemu haja zako utazipeleka au mengine hayatotokea.
Shukrani za dhati kabisa na za kipekee ziende kwenye ofisi ya Caritas Tabora ambao wameweza kufika katika shule hii na kuweza kutupa mwangaza. Lakini pia tunashukuru pia kuhusiana na ofisi ya mkuu wetu wa shule iko vizuri, tunamshukuru kwa hiyo.
Kesi zinavyoripotiwa, mwanamke anakuambia mimi nilimchukua bodaboda nikimwambia nipeleke Kiloleni, lakini nashangaa akanipeleka Mwanza Road nyuma ya kiwanda cha nyuzi, kanifanyia hivi. Ukija kufuatilia ni tamaa kwamba umemuona kidogo kaonja, lakini umeona sijui nguo imekutamanisha, unaamua kufanya mambo ambayo hayakustahili. Kwa hiyo tukiweza kumaintain kipato chetu, tukaweza kupangilia mipango yetu, tukaacha masuala ya ajabu ajabu, chipsi kuwahonga wanafunzi, tukaacha kupeleka sijui vitu vidogo vidogo kwa watu wasiotuhusu, mnaweza mkawa matajiri sana bila nyewe wenyewe kutegemea. Tatizo lenu ni rahisi, kwamba mwanafunzi nitampa buku, nitampa na chips. Upige hesabu kwamba hiyo buku na chips umegharamikia kwa muda gani, lakini pia ni nini unachokitafuta hapo mbele.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.